Jambo la kwanza nimesema kuna vitu ambavyo vinasababisha ufanikiwi mpaka leo. Jambo la kwanza, mazingira uliolelewa, familia uliotoka, ukoo uliozaliwa. Halo, ukoo uliozaliwa. Kuna mtu tabu yako ni kubwa kwenye mahusiano kwa sababu mama aliyekuzaa na baba aliyekuzaa, mama yako hakuwahi kupata raha ya mahusiano hata siku moja. Ameteseka toka akiwa binti mpaka hapo alipo, hajawahi kufurahia. Kuna watu mama yako hajawahi kufurahia mahusiano, hata hivyo, hata bibi mwenyewe hakuwahi kufurahi. Umezaliwa katika hilo tumbo sasa, ile laana ya kutokufanikiwa kwenye mahusiano kwa mama inakufuata na wewe pia hapo ulipo. Kuna watu ambao mama alikuwa na raha kwenye mahusiano ila wewe huna, ni kwa sababu kuna mtu amekuchezea. Kuna watu mmerogwa baada ya kuolewa. Vifungo vyenu umerogwa na kule kwenye ukoo ulikoolewa. Tabu yako inatoka kwa mume wako aliyekuoa. Kwao walikuwa na roho za uchawi, roho za ushirikina, wanaamini sana waganga sana. Inawezekana wakawepo baadhi ambao wanaamini Mungu, lakini unakuta sasa kile kitovu cha mume anakotoka kuna nguvu za kichawi zinamfuatilia mume wako. Vita utakayoipata sio vita ya kawaida. Ulikoolewa kwenu hakuna shida. Hujawahi kuona wale watu wanakwambia, mwanangu mimi wakati anaolewa hakuwaga na tatizo kabisa, alikuwa vizuri, alikuwa sawa, inakuwaje leo ameolewa ghafla hazai, ameolewa ghafla amezaa mtoto wa kwanza tumbo limefunga, ameolewa na mwanaume yule baada ya kuachana naye hazai tena. Kuna watu kifungo chako ni kule ulikowahi kuolewa na mwanaume. Taabu yako inatoka kule kwao. Na bahati mbaya uolewe na mama mkwe na mwanaume ambaye mama mkwe ana roho ya uchawi, hakupendi. Mama mkwe atakuwa anataka akontrol familia ya mumeo na wewe mwenyewe. Ukijaribu kubweka tu, mama anamwambia mwanae, mkeo ni mchawi. Atapambana mpaka uachike. Familia ulioolewa. Kuna watu wanapata shida kwa sababu ya familia ulioolewa. Kuna tatizo kule. Na mbaya, mumeo ni kipofu haoni. Ukimwambia wewe kwani wewe huoni hapo? Anakwambia bwana wewe hamna, hizo ndio mila za kwetu. Kwa nini? Kwa sababu amefungwa ufahamu. Kule ndiko kuna taabu. Sasa unapowazaa wale watoto na mume ambao kwao kuna maroho ya uchawi, watoto wale mama mkwe atakuwa anang'ang'ana wachukue majina ya bibi, wachukue majina ya babu. Kwa hiyo wanatengenezewa alama ambayo mashetani yatakuwa yanawafuata mara kwa mara kutoka kwenye familia ulioolewa. Mumeo ukimwambia hawezi kukuelewa. Ni kama vile unapiga ngoma kwenye maji. Hakuna taabu mbaya kuolewa na mwanaume ambaye kwao kuna roho za uchawi, alafu yule mwanaume wewe una vita kubwa, alafu mwanaume unapomwambia nataka nitafute msaada wa kiroho niende kwenye makanisa, hataki. Kuna watu tabu yao inatoka kule ulikoolewa, mahusiano uliyokuwa nayo. Simaanishi ni wote tabu yao inatoka kule. Kuna baadhi tabu yenu inatoka kule ulikowahi kuolewa. Kuna wengine tabu yao inatoka kule walikooa. Kuna watu wengine tabu yao inatokana na nyumbani kwenu ulikozaliwa. Ndio maana kuna baadhi ya vitu haviendi. Kuna mtu sasa hivi nikianza kukuuliza, hebu niambie wakati ukiwa chuo, wakati ukiwa shule, wale ambao ulisoma nao Vipi? Atakwambia jamani, mimi wakati nasoma nilikuwa na akili, nilikuwa na kibali, nilikuwa napendwa, nilikuwa nathaminiwa, wanaume walikuwa wananipenda, nilikuwa nalinga mimi. Nashangaa tu baada ya kuzaa na mwanaume fulani, baada ya kukua, baada ya kuwa hivi, ghafla mambo yangu yamefunga, sikubaliki kama nilivyokuwa nakubalika mwanzoni. Unaelewa ni nini? Kuna mtu amezima nyota yako kama mshumaa. Na kuna wengine nyota haijazimika, imefunikwa. Kwa kuna mahali huwezi kwenda. Nitakapomaliza wiki hii, ile wiki ijayo nitawaita wamama na wa mabinti, nitakuwa na semina, nitazungumza vitu, nitatumia muda wangu mwingi kuwafungua wamama na mabinti, haitakuwa kawaida. Nitaongea vitu mtasema, ah! Nitakapoanza kuwafungua mtashangaa sana. Utashangaa unafunguliwa, unapata mtoto. Unafunguliwa, mahusiano yanakaa sawa, akili inafunguka moja kwa moja. Ndipo utakapoanza kuona mwangaza ukitokea mahali. Halo? Kuna watu tabu yenu natoka kule mlikozaliwa kwenye familia zenu, walikuwa wanafanya ibada za kutambika, wanaabudu mizimu kule, wanafanya uchawi. Kuna mtu tabu yako imetokana na rafiki yako aliyekuwa anakupeleka kwa waganga mara kwa mara. Anakuambia shoga yangu twende. Kuna mganga ametoka Kigoma, yuko Tabora pale. Yule mganga anakuangalizia kupitia beseni la maji. Kweli sawa twende. Mnanyoka kwenda kule, umezurura kwa waganga. Kwa kadiri ambavyo umekuwa na kwenda kwa waganga, umekuwa unasababisha vifungo vyako vinakaza. Na ndio maana toka umeanza kuzunguka kwa waganga, tabu yako imekuwa kubwa sana. Umenyoshwa makombe, umechanjwa chale, umekwenda njia panda, umeoga maji ya sijui maji gani, umekwenda polini kule, umeingia sehemu umefunikwa na mashuka meupe, umewekewa maudi, umetambika, umepelekwa kwenye mto unaotiririka. Wengine mpaka mmepewa masharti, hutakiwi kunyeshewa mvua. Sasa hivi naongea na wewe umekaa, lakini unafahamu kabisa kuna mahali nimewahi kwenda nimepewa masharti, sitaki kunyeshewa na mvua, na kuna siku mvua imekunyeshea kweli, yale mashetani yakakasirika yakakufunga jumla mpaka leo. Na wewe hujui kwamba tabu yako inatoka kule, hujui. Kifungo kiko pale, umerogwa, hakuna kitu kinakwenda, nyota imezima, nyota imezimika, imefunikwa, vitu haviendi. Ukikaa hapo na uangalia wenzako, unaona wanakimbia mbio kufanikiwa, unaona kabisa wanaelekea mafanikio, ila wewe unatamani kama wakimbize, lakini huwezi kuwakimbiza. Mambo yamefunga kila mahali. Bwana atakufungua na hata kuacha katika gereza. Si unanifahamu eh? Nikianza kuongea eh? Nikikwambia utafunguliwa, utafunguliwa kweli. Mnanielewa vizuri? Uchawi hautakaa kwenye malango yako. Hautakaa. Utavuka. Utakwenda mahali. Kuna watu amerogwa akiwa anatembea, niangalie. Akiwa anatembea. Anapokuwa anatembea, anatembea kwenye giza. Kuna watu wengine yuko kwenye giza. Yaani wewe unamwona anatembea, lakini kwenye ulimwengu wa maisha yake anatembea kwenye giza. Yaani yuko kwenye giza. Unamwona huyo, unaenda wapi? Nafika pale mjini, nafika Kemondo. Barabara zake zote ni giza. Kuna mtu unamwona anatembea, lakini kwenye ulimwengu wa roho amewekwa kwenye mdomo wa nyoka. Yeye anatembelea kwenye nyoka. Na ukimuuliza, kila anapolala anaota nyoka. Wanamkimbiza. Nyoka wamemzunguka.
Yale ni majini aina ya nyoka. Unapoanza kuota nyoka, vita hiyo sio vita ya kawaida. Inahitaji mtu mwenye funguo, mwenye nguvu kuliko nguvu za nyoka. Okay. Ninaomba niongee hiki kitu alafu nielekee mwisho, kwa sababu bado tunaendelea, si kweli? Iko hivi. Hiki ni kitu cha msingi sana katika yale ambayo nitayafanya. Nisikilize vizuri. Iko hivi. Iko hivi. Mtu aliye na vifungo, aliyerogwa, utajuaje maisha yako yana shida mahali? Utajuaje? Unisikilize. Utajuaje kwamba wewe una vifungo, umerogwa? Utajuaje kwamba maneno haya ninayozungumza kwako ni ya kweli? Ni hivi, nisikilize. Dalili ya kwanza, ukiona unaota unafanya mapenzi, wewe umerogwa kwenye mahusiano, na vitu kadha wa kadha vitakutokea. Kuna dosari kama 12 hivi zitakutokea. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, mtu unapokuwa umelala ukaota unakula vyakula ndotoni, unalishwa vyakula, hiyo ni dalili ya kwamba wewe umerogwa. Wale wanaokulisha vyakula ndotoni wanawalisha viumbe waliowaweka ndani yako. Wale viumbe ni mashaitani, ni majini, wanahitaji kula. Kwa hiyo ili waweze kuharibu maisha yako, sharti la jambo la kwanza, ukiwa umelala, wale waliowaweka lazima wawaletee vyakula ndotoni waweze kula. Kwa kadiri wanavyokula wanapata nguvu za kuharibu maisha yako, kutengeneza mikosi. Kwa hiyo unakuwa si mtu wa bahati, mambo yako yanaharibika. Unakaa na mtu mnagombana tu kitu kidogo mnaachana, kitu kidogo tu, kidogo tu anakuambia toka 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 toka, ondoka. Kidogo tu. Unashangaa unafanya biashara na mtu kakasoro kadogo tu ambako hata hakana maana, mnagombana mpaka mnapelekana mahakamani. Kila kitu kinakufa. Kuota unakula, kuota unafanya mapenzi, maana yake ni kwamba zile hisia zako zote za kushiriki mapenzi zinabebwa, anapewa mwanaume wa kipepo. Kwa hiyo mwanaume wa kibinadamu haruhusu, hatakiwi kugusa mwili wako, hatakiwi. Ikitokea umeolewa ukakaa na mwanaume, huyo mwanaume wako atapata vita sana kwenye eneo la uchumi, haijawahi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu wale viumbe wanaitana. Yule mwanaume aliyekuoa wewe wa kipepo, anayekutokea ndotoni mara kwa mara, anavaa sura za watu mbalimbali. Anapokuwa anaona una mahusiano na mwanaume mwingine, anaanza kuleta vita, anakufunga, anakutengenezea mikosi, anawafata viumbe wengine, wanaanza kumshambulia mumeo aharibikiwe. Na ndio maana ukifuatilia waulize, sikiza maneno yangu, kuna baadhi ya watoto wa kike walipoolewa nyota zao zikazima. Ukiwa na jini mahaba, unapokuwa hujaolewa vita yako inakuwa ni ya kawaida, si uko peke yako, hana shida. Unapopata mtu kaolewa, vita inakuwa kubwa. Kwa nini unanisaliti? Kwa nini umeolewa? Na ndio maana waulize watu wengi, matatizo yao makubwa yameanza wakati walipoingia kwenye mahusiano, ulipoolewa. Halo? Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunamwamuru yule nyoka, yule jini yule anayeshiriki mapenzi na wewe akutoke, arudi alikotoka, uwe huru kabisa. Dalili ya tatu, unakuwa unasikia una hasira za ajabu ajabu ambazo hazina hata mpangilio. Yaani unaweza ukakaa tu na mume wako hapo, unasikia tu ghafla yamekupanda. Yaani kitu kidogo tunasikia mumfokee hivi, umtukane, umtemee mate, uachane naye, aondoke, akupishe, ubaki peke yako. Mkiwa ndani ya chumba unaona kama chumba ni kana kwamba hakuna hewa. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume yupo.
Si uondoke tu. Wafuate marafiki zako. We nenda bana. Kuna haja ya kuniaga, si uende. Unatamani ukae mwenyewe. Akishaondoka unaanza kusikia tu ile hali. Oh, mume wangu, mbona ameenda mbali? Si arudi tu. Unaanza kumsumbua kwenye simu. Akisha kusogelea tu, vita inaanza. Neno dogo tu, unasikia kama una panic hivi, hasira, unatamani umtukane, ugombane naye, umpendi, umtaki. Hata we mwenyewe hujielewi. Unatamani hivi hivi ni mimi au ni mwingine? Si mtu tu anisaidie. Unatamani kama umwambie mume wangu, hebu sasa, sasa sijui nifanyeje sasa, sijui nifanyeje sasa. Basi tu hivyo hivyo, hamna shida. Unajikuta unaanza kupiga watoto ghafla. Kama una watoto, unapiga tu bila mpangilio. Toka hapa. Mbwa wewe, shetani mkutoka. Unafanana na babako. Ukikaona katoto unaona unamwona babake yuko mbele. Halafu mtu akikuuliza mbona una hasira hivyo, huwezi kumuelezea. Unamwambia tu wananiudhi. Jini yuko mle ndani, anataka avuruge familia. Ivurugike, mwachane, wewe ubaki naye. Anatengeneza machafuko, mafarakano mle ndani. Kuna mtu ananielewa? Nani ambaye anasema maneno yako yananigusa 100%? Yes. Ukisikia ninazungumza mambo kama hayo, nitakapoanza kukuombea, kufungua, utafunguliwa, utajishangaa kabisa. Jamani, mbona sasa hivi najisikia vizuri? Unasikia raha. Halo? Hiyo ni namba 3. Namba 4, unasikia kuchoka. Unachoka. Yaani mtu akikuelezea mambo mengi, unaona kama si utoke tu, si uende tu. Unaanza kulia. Nasema unanigusa mimi. Ningekusikiliza kama mapema. Nisikilize kwa makini sana. Unatamani kama si uende tu. Unasikia una hasira. Unasikia unaghadhabika. Mtu mwanaume akiongea tu akajaribu tu kujieleza. Yaani unaona kama vile si atoke tu. Sasa unajieleza nini sasa? Unajieleza nini? Unajieleza nini? Si uniache tu, wewe niache bana. Sasa mke wako sikiliza wewe, mke wako nani? Katafute malaya wako. Na hana hata malaya. Ila wewe unamhalalishia kwamba ana malaya wake kule nje na malaya hana. Sio wewe. Kuna mwanaume wa kijini amekuoa. Mumeo hawezi kukufurahia. Si kwamba hakupendi, mumeo anakupenda na anakuhitaji, na ndio maana katika watoto wote wa kike alikuchagua wewe peke yako. Ila namna ulivyo ndani ya ndoa, ndani ya nyumba, ndani ya mahusiano, na namna alivyokudhania kabla hajakuoa, kabla hajaanza kuwa na mahusiano na wewe, ni vitu viwili tofauti. Hujawahi kuwaona wanaume anakuambia hivi hivi, Dorcas, hivi ni wewe kweli? Kwani wewe una shida gani? Wewe mwanamke una shida gani wewe? Si useme. Nyumba inawaka moto. Alafu yule pepo anakuwekea kinywa. Kile kinywa unawaona wanaume wote mbwa. Wanaume hawa mbwa tu. Na mama zao mbwa, maana yake hata na wewe ukiwemo, kwa sababu hata na wewe mwenyewe ni mama. Unaposema wanaume wote mbwa, it means kwamba mwanaume utakayekuja kumpata lazima awe mbwa, kwa sababu ulimuumba mapema. Kinywa cha kukufuru kile, unakuwa mtu wa kukufuru. Wanaume wengi wamekimbia familia, wanaume wengi wamekimbia nyumba, wameamua kuondoka. Mtu anakuambia baba, mwanaume amenikimbia. Si kwamba amekukimbia kwa sababu hakupendi, ameona mambo ni mazito, na kwa namna unavyomsumbua wewe, akikulalamikia unamuona, unajiona mimi mbona niko sawa? Hauko sawa, hamna. Unaona kama unaonewa hivi. Sasa naomba unisikilize nimalizie. Sikilize vizuri. Kuna vifungo vingi nitavielezea. Kujisikia kuchoka mara kwa mara, unaamka asubuhi umechoka, unapiga miayo, Unatamani, jamani, mbona mimi nimechoka? Mimi naomba tu niendelee kulala tena. Mwanaume anakuambia, bwana sasa mimi naondoka, wewe nenda bana. Hata huna haja kuniaga, wewe nenda tu nikalale. Unasikia tu ulale, unakoroma pale. Ukiamka tu tena unaenda pale nje mpaka unasahau kufagia mpaka uwanja, na kati ni zamu yako ya kufagia. Bado unasema anyway, haina shida. Ni vifungo vingi nitaelezea.